شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب،
شكرا يا رب.
يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا ربي يا رحمن، شكرا يا رب،
شكرا يا رب.
يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا ربي يا رحمن، شكرا يا رب.
شكرا يا ربي.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Ndugu zanguni katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapa nilipo niko sehemu ya Kaloleni Giriamani katika Madrasatul Azhar Maluani. Nimekuja mimi hapa kuja kufikisha amana munaiona hapa mbele yenu. Amana hii ni khas kwenye kuwalenga mayatima munaowaona. Amana kuna sehemu mbili, kuna amana ya chakula kina unga na mchele na vinginevyo, na kuna amana ya kitoweo. Kwa wale wanaojua, hawa wanaitwa ng'onda. Ng'onda ni samaki ambao kwamba upasuliwa, utiwa chumvi, kisha wakakaushwa juani, alafu wakaliwa. Ni chakula tamu sana na mboga tamu sana. Na ikiwa hujakula ng'onda, jaribu ule ng'onda. Si ajabu ukakataa kula kuku na mbuzi na kondoo na ngamia, ikawa kila siku asema mimi nataka ng'onda. Ni chakula kitamu sana na mboga tamu sana. Amana mnaiona hapa mbele, kwa nini tuwalete ng'onda? Twasema ya kwamba saa zote sisi kila tukiwaletea tuwaletea chakula peke yake. Hawa watoto wanatamani kitoweo, na kitoweo chenye kuwapeleka wao siku nyingi ni kitoweo cha ng'onda, kwa kuwa ng'onda anaweza kuketi siku nyingi. Basi tukaona ya kwamba amana hii ya watu wawili sampuli tumeifikisha hapa. Kwenye upande wa mboga ni ndugu yetu ambaye kwamba katuma amana yake kutoka Nairobi, na upande wa chakula ni ndugu yetu mpenda kheri, mama yetu aliyoko Canada. Kwa hivyo nyote wawili, Mwenyezi Mungu awabariki sana, na Mwenyezi Mungu aekee katika mizani hasanati zenu, na Mwenyezi Mungu awape masikilizano katika familia yenu, na Mwenyezi Mungu awafurahishe kama mlivyofurahisha mayatima kama hawa. Nina imani watafurahi pakubwa sana, kwa sababu huku Kaloleni kitoweo cha ng'onda ndio kitoweo kikubwa kuliko kitoweo chengine chochote. Hapa niko na Mudirul Madrasa, nampa nafasi naye aweze kutupa neno la shukurani. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tukiwa Madrasatul Azhar Kaloleni Giriama, na tukiwa na ndugu yetu shekhe wetu Shekhe Obo. Kwa hakika sisi tuna furaha isiyokuwa na kifani kwa hii neema ambayo kwamba tumeweza kuipokea, hasa tukiangalia upande wa haa ng'onda, tunasema ni kama ni budget hii takriban miezi miwili tutakata polepole tukila inshallah. Kwa hiyo tunasema Allah Subhanahu wa Ta'ala atawalipa wale ambao kwamba wamejitolea kwa hali na mali kuweza kufanikisha kuleta hii riziki kwa watoto mayatima, na pia vile vile kumwombea dua shekhe wetu Shekhe Obo, ambao kwamba si rahisi mtu atumiwe kitu kwa mtu ambaye kwamba hajui kinakopelekwa, naamini na aweze kubeba ile amana aifikishe pahala panapostahiki. Kwa hakika sisi hatuna la kuwalipa zaidi isipokuwa ni kuombea dua. Mwenyezi Mungu afungulie kila palipozibika, na Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri katika maisha yenu fi dunia wal akhirah inshallah. Pate dua inshallah kama zawadi, na tumwachie Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kufanya kazi yake bidni.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam.
Allahumma hadina fiman hadaita wa afina fiman afaita wa tawallana fiman tawallaita wa barik lana khairan fima a'taita wa qina sharra ma qadaita fa innaka taqdi wa la yuqda alayka wa la ya'izzu man adaita falakal hamdu ala ma qadaita. Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta dhal jalal wal ikram. Allahumma sahhil lana mimma nurid wa najjina mimma nakhaf min fadlika ya latif. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wasallam.
Ndugu zangu katika imani, hapa ni mwisho wa zoezi letu ama kufikisha amana yetu kwa safari ya leo, ama kwa safari ambayo kwamba tumeafikiwa na Allah Tabaraka wa Taala kwenye sisi kufikia. Mnaowaona ni baadhi ya wanafunzi, wingi kati ya wanafunzi wameenda skuli kwenye kusoma dunia yao. Jengo lao ni kama hili mnaloliona. Hiyo ndio sehemu wanaposoma na sehemu ambapo kwamba wanalala, na kule ni sehemu ambapo kwamba wao ndipo wanapopikiwa chakula kama hicho. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.